Leo Agasti 1, 2023 tunaweza kuita kwamba ni Harmo Day, ni siku ya Harmonize, ni siku ambayo ameachia track tatu, sio EP ila ni track tatu ambazo ameziachia leo. Hajaamua kuzitem kama EP, japo alikuwa na romu hiyo pia kusema kwamba anaachia EP. Ulikuwa ni usiku wa jana ambapo Harmonize alisema kwamba ataachia ngoma tatu kuanzia leo asubuhi, mchana na usiku, lakini baadaye ilipofika asubuhi Harmonize akasema kwamba ameghairi. Alikuwa anafanya hivyo tu ili mradi kuangalia attention za watu ni kwa kiasi gani wako attention au wako tayari kupokea kazi zake mpya. Lakini Harmonize akaona isiwe shida. Baada ya kuzungumza na meneja Chopa akafikia hatma ya kuachia ngoma hizo, na utaratibu ukabadilika kidogo tu, masaa ndiyo ambayo yalibadilika. Saa 10 tukapata ngoma ya kwanza ambayo inaenda kwa jina la Hawaniwezi. Saa 2 tukapata ngoma ya pili inayokwenda kwa jina la Dear X, na saa 4 tukapata ngoma ya tatu tena yenye video kabisa inakwenda kwa jina la Tena. So Rick Media nipo hapa kukuchambulia hizi ngoma tatu, kukuelezea kuhusiana na kitu ambacho Harmonize kakiimba humu ndani kwenye ngoma zake hizi ambazo kiuhalisia mimi nikasema ni ngoma kali, japokuwa my favorite zaidi ni Tena. Tena ni ngoma ambayo ni kali sana kwangu mimi. Sijui kwako wewe ni ngoma ipi ambayo ni kali zaidi, ila kwangu mimi Tena ndio ngoma kali zaidi ambayo mtu yeyote anaweza kumhusu pia, au sio? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Ni cheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania, lakini pia unaweza kunicheki kupitia akaunti yangu private ambayo inapatikana kama I am Ricky_TZ, au sio? So ndo hivyo, alipofika saa 10 leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023, Harmonize aliachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Hawaniwezi. Hawaniwezi ni ngoma ambayo Harmonize amejaribu kuzungumza na watu ambao waliona anguko lake au wanataka kushindana na yeye kwa namna moja ama nyingine, au ni wapinzani wake kibiashara. Ukisikiliza hiyo ngoma Hawaniwezi, anajisifu kwamba yeye ni mtu ambaye anajiaminia sana yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni shabiki wake mwenyewe, au sio? Lakini pia amezungumzia masuala ya kinyago ambacho alikitengeneza. Anasema kwamba kinyago kikitengeneza mwenyewe akikutishie. Sasa yeye anasema kwamba ni kinyago ambacho amekitengeneza na lakini pia anakimbiza kwenye game. So ni ngoma ambayo Harmonize anatamba humo ndani kwamba hawaniwezi, nimeshapitia mengi sana, nishafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku hawaniwezi. Mimi nitabaki kuwa bora na Mwenyezi Mungu ndo mtu pekee ambaye naweza nikasema namuogopa katika uso huu wa dunia. So ni ngoma fulani ambayo ni dedication, na watu wengi walivyosikiliza hiyo ngoma wanasema kwamba Harmonize anazungumza na wale maadui zake wakina Diamond Platnumz, sijui yuko watu wote ambao wamejaribu hata siku moja kuwa na beef naye au kuwa na tatizo naye au kumkandia kwenye mambo yake fulani. Harmonize anajimwafai kwamba hawamuwezi. Kasheshe ikaja kwenye ngoma ya pili. Ngoma ya pili ambayo inaitwa Dear X. Hii ngoma moja kwa moja ukisikiliza kabisa utagundua kwamba Harmonize amemwimbia ex wake Kajala Masanja. Yes, mwigizaji huyu wa filamu kutokea nchini Tanzania. Harmonize na Kajala walikuwa in love kabisa, na walifika stage nzuri sana ya pete kabisa. Mara ya kwanza walidate, wakaja wakachana, wakaja wakarudiana, walivyorudiana wamekuja wameachana tena. So imekuwa ni couple fulani ambayo ilikuwa pendwa sana by the time wako pamoja, na walikuwa na make headlines kila siku, na Harmonize alijitoa sana kwa Kajala kwa kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye mitandao ya kijamii, mixer, ma range, mazawadi ya kila siku, yani kumwescort, unataka kumspoil. Alikuwa yuko spoiled sana Kajala kwenye mahusiano yake na Harmonize. Sasa kupitia Dear X, Harmonize anasema kwamba kwa kweli Dear X kwa sasa haunisumbui tena. Hakuna kutia huruma, kwa sababu alivyoachana mara ya kwanza Harmonize alitia sana huruma kwenye mitandao ya kijamii akimuomba msamaha na nini na nini, lakini kwa sasa anasema it's like amemachua na anajua alichofanyiwa na ex wake. Na kikubwa zaidi ambacho Harmonize amekisisitiza kwenye ngoma hiyo ni kwamba anamsihi ex wake aache kumzungumzia vibaya, na maneno anayasikia, na yeye sio kwamba hayasikii hayo maneno, anayapata vizuri sana, na anamwambia kwamba ex, nilijitoa sana kwa ajili yako, nilikupa kila kitu mpaka mimi nikabaki na vitu vingine ambavyo kavitaja kwenye ngoma hizo. So ni ngoma ambayo direct kabisa utagundua Harmonize anasema na ex wake ambaye ni Kajala. Tulimuona pia na Kajala kuna neno ambalo alikuwa kuna ujumbe ambao alikuwa ameandika kupitia Insta story yake akisema kwamba yeye hateteleshwi na mtu yoyote kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, hakuna wa kumtetelesha. Hivyo naye ikaonekana kama vile ni dongo amemjibu Harmonize. So ngoma ya pili ndiyo hiyo Dear X ambayo Harmonize anaongea na ex wake Kajala. Ngoma ya tatu sasa inaitwa Tena ambayo Toka usiku, na ngoma hii imetoka na video. Unaweza kuona kwamba hii ni project ambayo Harmonize kwa upande wake ameiaminia sana mpaka kuiachia na video yake. Haijatoka kama audio peke yake, kwa sababu hizo ngoma zingine zimetoka kama audio, lakini hii imetoka na video kabisa. Unaweza kuona kwamba ni ngoma ambayo kibiashara wanaita kwamba ni selling point yake, yani ni sehemu ambayo yeye anaamini kwamba hii ngoma itaenda na atauza sana, na ni ngoma fulani ambayo ni nzuri sana, ngoma ya mapenzi kama nilivyokuambia. Mimi ni ngoma ambayo nimeipenda sana for sure, kwa sababu ni ngoma ambayo mtu yote anaweza kaimba, sio dedication kwamba kwa maadui, sio kwa ex wake ambaye tunamjua. Of course ngoma Dear X unaweza kumdedicate ex wako, lakini kwa mambo ambayo ameyazungumza mle ndani, basi wewe huwezi kumdedicate ex wako kama ulikuwa unampaga chips tu. Au sio? Lakini kupitia hii ngoma ya Tena, ni mtu ambaye anasimulia jinsi gani ambavyo alipitia hardship kwenye mahusiano yake yaliyopita mpaka akasema kwamba siwezi kupenda tena, lakini kwa sababu amekutana na mtu mpya, mtu mwenye tabia zingine kabisa, mwenye tabia njema, mwanamke mzuri, amejikuta amependa tena, na hivyo hawezi tena kuficha hisia zake za kuwa amependa. So amejimaliza kabisa humo kwenye Tena. Na nikujuze tu kwamba video ya ngoma hii imefanyika Zanzibar, lakini pia director wa video hii ni kama kawaida Director Kenny, mshikaji sana wa Harmonize huyu ambaye ni godfather wa Harmonize, ni godfather of course kwa Harmonize, wa Harmonize, wa Kenny. Yani Kenny anamsujudu sana Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye mtu pekee ambaye aliweza kumweka karibu na watu mpaka akamfahamu Kenny. Alimwamini yeye, akashuti video KWANGWARU na zingine kibao huko, mpaka Kenny akaenda kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini tukaona Kenny pia ametoka kwa Diamond Platnumz, anafanya kazi kivyake, na sasa anafanya kazi na wasanii mbalimbali akiwemo mwenyewe Harmonize. Alipokuwa kwa Diamond Platnumz tulikuwa tuoni Kenny akifanya kazi na Harmonize, lakini kwa sasa wanafanya hivyo. Unaweza kuona kabisa kwamba hawa ni familia, walitofautiana na sasa hivi wamerudiana, wako fresh, wanafanya biashara kama kawaida. So Kenny ameua sana humo ndani kwenye video. Video ni kali, ni kali sana, kuna mrembo humo ndani bana kwenye hiyo video, noma sana, mrembo fulani kutokea nchini Kenya, ukaona bonge moja la shape ndiye ambaye ametokea kama video vixen kwenye video hiyo ya Harmonize na kwenda kwa jina la Tena, ambayo kwangu ni favorite song kabisa kwa sababu ni ngoma kali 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 sana, au sio? Na ukitaka kugundua vizuri kwamba hiyo ngoma ya Tena pia ni kama vile Harmonize bado hajamalizana na Kajala. Kuna mistari ambayo Harmonize anasikika undani anasema mfano, huu mstari ambao unasema kwamba in a life kuna kupanda na kushuka, na kuteleza si kuanguka, ma ex mtabaki kunikumbuka. So bado Harmonize anaamini kwamba ma ex zake wanamkumbuka, ex wake haswa Kajala, kwa sababu anaona kabisa kwamba alikuwa anaishi maisha fulani ambayo yalikuwa ni mazuri. Kajala alikuwa spoiled, anatamba kabisa pale mbele, alijimaliza kiuhalisia kwa Kajala. So bado hapa Harmonize anaonekana kutupa dongo kwa Kajala. Tunataka tusubiri tuone nini ambacho Kajala atakuja nacho, ataandika nini kuhusiana na mfululizo wa ngoma hizi za Harmonize ambazo ameziachia siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mimi naitwa Ricky, niambie wewe favorite song yako ni ipi ambayo umeipenda zaidi kupitia ngoma hizo ambazo Harmonize ameziachia siku ya leo. Bye bye.